Kuliweka sawa kwa sababu ziko tetesi ambazo zimeweza kuenea mtaani kwamba mwisho wa matumizi ya pasipoti ya zamani kwamba ni leo tarehe 31 mwezi wa 12. Hapana, sisi tunasema kwamba idara ya uhamiaji ilikuwa imeweka wazi kwamba mwisho wa matumizi ya pasipoti ya zamani ni tarehe 31 mwezi Januari mwaka 2020. Kwa hiyo bado tuna mwezi mmoja ambapo bado Watanzania wanaweza wakafika kwa ajili ya kuweza kubadilisha pasipoti zao. Kwa hiyo na unavyosema kwamba ni kweli, tumeweza kupokea idadi kubwa ya watu ambao wanakuja kwa ajili ya kuweza kubadilisha pasipoti zao. Kwa hiyo niseme tu kwamba idara ya uhamiaji imeendelea kuwahudumia kwa idadi hiyo, kwa sababu tumeweza kupanua huduma zetu kwa kufungua vituo vingi zaidi. Hivi tunavyozungumza tayari tuna vituo 31 ambavyo Watanzania wanaweza wakafika huko na wakaweza kupata huduma hii ya kuweza kubadilishiwa pasipoti zao. Ikumbukwe tulianza na vituo viwili kwa maana ya uhamiaji makao makuu hapa Dar es Salaam, lakini na afisi kuu ya uhamiaji kule Zanzibar. Lakini tuliwaahidi Watanzania kwamba tutasogeza huduma hii karibu zaidi na wananchi. Hivi tunavyozungumza mikoa yote ya Tanzania bara pamoja na Zanzibar imeweza kuunganishiwa na mifumo hiyo ya utoaji wa pasipoti mpya. Kwa hiyo wao ambao wanaweza kumiminika kuja hapa Dar es Salaam kwa hasa katika ofisi yetu ya makao makuu, nitoe tu wito na rai kwamba vile vile wanaweza wakafika katika ofisi zetu nyingine kwa nchi mzima katika mikoa yote yote 31 ambayo tuko nayo hapa nchini, na wakaweza kuhudumiwa, kuweza kupatiwa pasipoti hizo mpya za kielektroniki. Lakini si hivyo tu, tuliweza kutoka nje ya mipaka ya nchi yetu na kuweza kuunganisha mifumo hii ya utoaji wa pasipoti hizo kwa balozi zetu zote 44 zilizoko nje ya nchi. Kwa hiyo Watanzania walioko katika maeneo hayo wanaweza vile vile kutumia ofisi hizo kwa ajili ya kwenda kubadilisha pasipoti zao. Na kingine ambacho cha kuweza kukisisitiza zaidi hapa kwamba hiyo tarehe 31 Januari mwaka 2020 ni mwisho wa matumizi ya pasipoti ya zamani, lakini zoezi la ubadilishaji wa pasipoti kuelekea katika pasipoti mpya ni endelevu. Kwa hiyo kama na mtu anaweza akafika muda wote na kuweza kubadilisha pasipoti yake hata baada ya kuisha kwa tarehe hiyo ya matumizi. Inachotokea ni kwamba tu kwamba itakapofika tarehe hiyo tarehe 31 Januari kwamba hataweza kuitumia, lakini kubadilisha ni wakati wote mtu atakapoona kwamba ana safari ya kuweza kufanya hivyo au vyovyote vile atakapoona yeye kwamba inafaa. Hizi tayari taarifa zimeweza kufika katika balozi za nchi mbalimbali kupitia Wizara yetu ya Mambo ya Nje ya nchi kuwajulisha kwamba itakapofika tarehe hiyo kwamba tutasitisha matumizi hayo. Kwa hiyo niseme tu kwamba mpaka sasa hivi wale ambao wenye pasipoti ya zamani kwa zile nchi ambazo tuna utaratibu wa kuweza kutazama nazo visa, mara nyingi walikuwa wakienda kwa ajili ya kuweza kuomba visa katika balozi hizo, basi wamekuwa wakikataliwa kuweza kupewa pasipoti hizo kwa sababu ni hitajio la kisheria kabisa kwamba mtu ili aweze kuruhusiwa kuweza kusafiri nje ya nchi, basi angalau uhai wa pasipoti yake iwe na angalau uhai wa miezi kuanzia miezi 6 na kuendelea. Kwa hiyo tukichukulia kwa tarehe hiyo, basi itakuwa pasipoti inakuwa haina ule uhai wa miezi 6 kama hitajio la kisheria linavyosema. Kwa hiyo mtu hataweza kuitumia hasa katika kutoka nje. Lakini kwa wale ambao wako nje, nadhani kutakuwa tena na utaratibu mwingine kwamba wao wanaweza kurejea hapa nchini, lakini kuweza kutoka na pasipoti ile hapo sasa itakuwa ni moja kwa moja kama mtu huwezi kutoka kutumia pasipoti hiyo.